Ni siku nyingine nzuri ambayo tulikuwa tukitamani sana kuwepo nyavuni, na kama kawaida nyavu ya mtaa iko mtaani kuhakikisha inawanasa wale wote ambao huenda kwa namna moja ama nyingine hawana ufahamu kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza siku ya leo. Leo tunazungumza samawati. Je, wewe unafahamu samawati ni nini? Tunakwenda mtaani. Na nikwambie tu kabla sijakwenda kwa nasa walioko nje ya nyavu yangu, nikwambie tu kwamba samawati ni rangi ya blue yenye kupauka kidogo. Wengi wanasema light blue. Je, light blue wewe unaifahamu? Lakini mimi nataka kwenda kufahamu kutoka kwa wananchi. Na leo tupo katika chuo kikuu cha Iringa, zamani Tumaini, chuo ambacho ni maridadi sana, chuo ambacho kimetoa wasomi wengi, chuo ambacho kina watu wengi ambao wamepitia hapa kuhakikisha kwamba wamepata elimu yao hapa. Lakini sasa tunakwenda zetu kupita katika vimbweta kuona wasomi, je, wanaifahamu samawati ni nini? Twenzetu. Ndio kitu ambacho tuko nacho leo. Tunataka kufahamu kutoka kwenu ninyi. Wewe unaelewa nini kuhusu samawati?
Sifahamu.
Samawati.
Samawati? Hapana, sifahamu.
Wewe samawati?
Hapana, sijajua.
Hapana.
Hata sielewi.
Mko tayari niwaambie samawati ni kitu gani?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Wangapi wameshakula biriani?
Mimi nimewahi.
Sasa yenyewe ina mfanano kama biriani. Shona, Sasa ukiletewa samawati wewe kama mwamba zikaja kama sahani mbili, si ndio? Unaweza ukanywa na soda ngapi?
Soda moja tu, Coca.
Hiyo ya baridi au ya moto?
Hiyo ya baridi. Ah, hivyo ndo venyewe hiyo.
Ukitoa maji makubwa.
Nao napiga.
Yaani unagaragaza samawati mpaka inakata.
Mapema tu.
Na dada. Yaani ukiletewa ile unakunywa na soda ngapi?
Mimi sijawahi kula.
Hata biliani hujawahi kula.
Yaani umesema samawati ni kama biriani?
Ina mfano kama biliani.
Biriani kweli? Ah.
Au unaifahamu vipi?
Hamna, yani sababu hamna.
Njoka hapo basi, njoka hapo.
Hamna, yani kama tunaona kama vile yani kama
Njoka iko hapo. Eh?
yani kama nipige hivi, wewe unaniambia samawati ni kama biriani sasa hapo.
Ah, sasa. Basi ndio hivyo. Si nimeuliza hapa wewe unaifahamu vipi kama samawati? Samawati unaifahamu?
Yaani mimi hilo neno la samawati labda yani ni kama nishakusikia lakini sasa sikumbuki nilikuwa naelezea kitu gani au ni kitu gani. Lakini sasa unasema kama biriani tena hapo naweza kusema suna kama nakunywa soda ngapi, soda mbili sio ngapi, alafu ukuta ni kitu ni different kabisa.
Ah, sasa si kama yani ni kama chakula ambacho kinafanania na biliani.
Ah, yes bi kwanza. Yaani nipe kwanza maelezo ya samawati kama samawati kwanza. Ni nini?
Ah, ndio mimi nimekuuliza. Mimi jamani, si nimeuliza jamani. Mimi nimeuliza bwana samawati wewe unaifahamu vipi? Wewe unatuambia bwana mimi naifahamu kama hivi najaribu. Hata kujaribu kumu.
Ah, sawa, kujaribu gumu lakini kusema na hiyo kutumia nini? Soda ngapi? Hapana.
Kwa hiyo wewe biliani unakula na soda ngapi?
Ah, biriani soda hata mbili mbona natembea safi tu.
Sasa samaki unashindaje kuigonga na soda?
Sasa samawati sababu sijui ni kitu gani, siwezi kusema kuna kunywa soda ngapi.
Au wakuletee na maji.
Ah, yani siwezi kusema hivyo sababu sijui ni kitu gani kwanza bado sijakifahamu.
Kwa hiyo unabisha kwamba huwezi kufanyia chochote kwa sababu ukijui.
Yaani kama yani sababu sina hakika sababu ni neno tu umenipa jibu kwa sina hakika kusema eti kama labda samawati labda kama ni kama biriani kwa maana kisa kanya kitu fulani sina nini, ah, siwezi kusema hivyo.
Kwa hiyo ikitokea ukajua kwamba samaki sio biliani au akifanani na chakula.
Ah, fresh tu kama nikijua hivyo sawa.
Bwana mimi nawashukuru sana. Acha endelee kupita kwa watu wengine tufahamu samaki ni nini, au sio? Kuegemea ukuta kuna raha yake kidogo. Kuna raha yake kinoma yani. Bwana mimi natoka Radio Furaha na tuko YouTube Furaha FM Media. Tunatengeneza maudhui ya mtandaoni. Tuna swali moja tunataka kufahamu kutoka kwenu. Au sio? Unafahamu nini kuhusu samawati?
Samawati? Ah, sikudanganya, ndio kwanza nimesikia saa hizi.
Bro, mambo vipi? Unafahamu nini kuhusu samawati?
Da, si. Nitakudanganya nikizungumza, maana sina chochote ninachokifahamu kusema. Kwanza nakisikia.
Kuhusu samawati.
Kuja kusikia popote pale, hata kwenye mazungumzo
Huenda nisha kusikia lakini sijai kufuatilia.
kitambo sana au kuitilia maanani.
Sio kitambo hapo sijai kuitilia maanani.
Ikitokea umeikuta samawati kwenye mtihani unafanyaje?
Sasa kuna mtihani ambao unakuja kama kitu hujakisoma.
Inatokea siku na zile terminology, maneno ya kiterminology, afu kalikuta pale pap. Alafu na ndo lina marks zote. Liko lenyewe tu.
Nadhani huenda mimi nahisi huenda kama kifupi tu cha neno fulani hivi. Labda sina hakika, labda nahisi hivyo. Ila sijai kukiwekea maanani. Nishawahi kusikia ila sijai kukiwekea maanani.
Sasa wewe mwanangu ukakutana na neno samawati au kalikuta samawati kwenye mtihani pale unafanyaje?
Kwa mimi samawati ningehisi kama rangi hivi, kama rangi, kwa sababu neno linaenda kama sio dark blue.
Ile rangi gani? Mimi naitwa Noel, natokea Furaha FM Media. Na neno dogo sana nataka kufahamu kutoka kwako. Wewe unafahamu nini kuhusu samawati?
Samawati.
Bro?
Hapana, ni geni kwangu.
Samawati ni kama mfanano, unafahamu pizza?
Picha.
Pizza au biliani.
Pizza.
Yenyewe kama inataka kufanana hivi. Inafanania lakini vionjo vyake ni kidogo vina tofauti. Wewe unaweza kanywa na soda ngapi? Ukipewa ile samawati. Yaani ukaletwa hapa pap.
Soda moja
Iwe baridi au moto?
ya baridi.
Unapenda vitu vya baridi? Kwa nini?
Napenda. Yeah.
Kwa samawati unaweza kuigaragaza kwa soda moja. Baada hapo unakunywa na maji.
Hapana.
Maji upendelee. Kwa nini?
Kitu ambacho ni favorite kwangu ni soda.
Soda.
Yes.
Okay. Na bro hapa?
Mimi soda moja.
Sio mpenzi wa soda mbili.
Moja tu inanitosha. Nikinywa na maji basi.
Maji ya baridi au ya moto?
Maji kuna muda nakunywaga ya baridi, kuna muda inakuwa ya moto.
Okay, kwa mtu ambaye hajafahamu labda samawati unamwambiaje? Ushafahamu.
Samawati. Kwa mtu ambaye hajafahamu, naweza nikasema kwamba samawati unaweza ukaichukulia kama mfano wa pizza, kitu chochote kile. Lakini pia samawati unaweza ukaitumia kwa maji, soda, vyovyote.
Angalia kwenye kamera, alafu mwambie na mimi nimo.
Na mimi nimo.
Bro, mwambie na mimi nimo.
Na minimo.
Bwana, hii ni Nyavu. Bado tuko hapa Chuo Kikuu cha Iringa. Hao ni baadhi tu ya watu ambao na wenyewe wamekubali kuingia katika nyavu yangu. Endelea kusubscribe, endelea kulike, kushare na kucomment katika mtandao wetu wa kijamii katika YouTube kwa anwani ya Furaha FM Media. Leo tulikuwa katika Chuo Kikuu cha Iringa, zamani Tumaini, katika nyavu ya mtaa. Nyavu imeweza kuwabaini na kuwakamata wale wachache ambao hawakuwa na uelewa katika neno ambalo tumeliandaa kwa siku hii ya leo. Leo tulikuwa na neno samawati. Samawati ni rangi ya anga ya blue ambayo wengi wanapenda kuita light blue. Ndio rangi ambayo leo tulikuwa tunafahamu ama tulikuwa tunataka kufahamu wanafunzi ama wasomi wanaelewa nini kuhusu samawati. Kwa hiyo tumewakamata wale ambao tumewakamata, lakini wengi wamejaribu kuchomoka katika nyavu yetu kwa siku hii ya leo. Hadi wakati mwingine, usikose Nyavu ya Mtaa. Mimi ni Noel Kaguo, nyuma ya kamera ni Musa Mgeveke. Asante.